Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, Jumapili ya 14 ya mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu siku ya leo ni kuhubiri Injili ya Kristo kama mitume, bila kusahau uongofu binafsi utakaotupa amani na hatimaye kutuwezesha kuurithi ufalme wa Mungu. Injili ya leo pia itukumbushe wamisionari waliojitoa kwa maisha yao kutuletea Injili nchini kwetu hadi tulipoadhimisha yubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi ya 14, na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 18. Karibuni tusikilize somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12 na aya ya 17 hadi ya 20. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaoingia, nao wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, Injili tuliyoisikia hivi punde ni mwendelezo wa mafundisho ya Kristo, ambapo baada ya kufundisha ni aina gani ya utume anaotuitia na kuwatuma mitume 12 katika Luka sura ya 9, sasa katika Luka sura ya 10 ambayo ni Injili ya leo, anawatuma wafuasi 70. Wapendwa katika Kristo, kwa sakramenti ya ubatizo sote tumetumwa kama wale 70, kila mtu kadiri Mungu alivyomjalia kuhubiri Injili ya Kristo ulimwenguni kote, iwe ni kanisani, katika familia, maeneo yetu ya kazi, shuleni, kwa ndugu, jamaa na rafiki zetu, kwa maneno na matendo yetu mema. Kristo leo anatuasa mambo yafuatayo kuhusu utume anaotuagiza kuutekeleza. Jambo la kwanza, Kristo anatuarifu juu ya mbwa mwitu ambao ni maadui wa maisha ya utakatifu. Kwanza, shetani na yote yanayopingana na Kristo ambayo huonekana kupitia wanadamu. Hapa tunaagizwa kuwa chachu ya utakatifu kwa kuonesha mfano wa maisha yetu na kufundisha ama kuwaelekeza wanaokosea ili watende yaliyo mema. Jambo la pili, Kristo anatuarifu tusifungamane na mali.
Hii haimaanishi kutokutumia mali au fedha au viatu, ila visiwe lengo au kipaumbele katika kuhubiri Injili. Pia Kristo anatuambia mahitaji yetu tutayapata kwa wale watakaopokea ujumbe tuliowahubiria. Hii inaonekana hasa katika maisha ya mapadre ambao hujitoa kwa ajili ya uenezaji wa Injili huku wakitunzwa na waamini. Kwa ujumla, tunapoitenda kazi ya Mungu, tutegemee msaada na baraka kutoka kwake, kwani yeye ndiye chanzo na sababu ya mafanikio katika utume aliyotupatia. Jambo la tatu, Kristo anatuagiza kuwa wajumbe na waenezaji wa amani. Mungu mwenyewe ndiye chanzo cha amani na ameahidi kutupa amani. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anafikisha ujumbe wa Mungu kwa Waisraeli kwamba Mungu atawapa amani na Yerusalemu mpya katika Isaya sura 66 aya 12. Yerusalemu mpya kwetu ni mbinguni, lakini ufalme wa Mungu unaosikika katika Injili huanza hapa duniani ambapo Mungu anatupatia amani. Hivyo tunapaswa kuieneza amani kutoka kwa Mungu kwenda kwa watu kwa kuonesha upendo tulio nao kwa jirani zetu, kama kufanya matendo ya huruma na kuwa wapatanishi. Pia tunaweza kuitunza amani kwa kubaki na neema ya utakaso mioyoni mwetu, kwani dhambi hututenga na Mungu ambaye ni chanzo cha amani. Jambo la nne, Kristu anatoa onyo kwa wale wasiotubu na kuupokea ujumbe unaohubiriwa na mitume wake. Mungu hutumia watu kutufikishia ujumbe. Hivyo ni vema kuwa wasikilizaji na watendaji wazuri wa maonyo na mafundisho tunayopokea kutoka kwa wenzetu, hasa waliopewa jukumu hilo na kanisa, yaani mapadre. Jambo la tano, Kristo anatuarifu juu ya kilele cha mafanikio ya utume aliyotupa. Baada ya wafuasi kufanya walioagizwa, walirudi kutoa taarifa wakifurahia jinsi ambavyo pepo wanawatii kwa jina la Kristo. Katika kutekeleza agizo la kuhubiri Injili, kuambatana na matokeo yanayodhihirisha nguvu ya Kristo dhidi ya uovu ni jambo jema. Lakini Kristo anasema kilele cha mafanikio na furaha ya utume huu ni pale Injili itakapotufanya tuishi kwa amani hapa duniani na hatimaye kupata uzima wa milele, yaani majina yetu kuandikwa mbinguni. Wapendwa katika Kristo, Mtume Paulo anapomalizia barua yake kwa Wagalatia katika somo la pili, Wagalatia sura ya 6 aya 16, anatuasa kuachana na mambo ya mwili, yaani dhambi, na kuyachuchimilia mambo ya rohoni, huku tukijivunia msalaba wa Kristo ambapo tutapata amani na rehema. Ni katika kuyatimiza hayo ndipo tutafanikisha utume wa kuhubiri Injili na mwisho majina yetu kuandikwa mbinguni. Tumwombe Mungu atujalie nguvu na neema ya kufanikisha utume huu na kuzifikisha roho za watu wote kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frateri Daudi Mrigo Wiranga wa Jimbo la Musoma, mwanafunzi wa falsafa mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.